Game kule.
Baya lolote limkute.
Anaamini kule nyumbani.
Baya lolote limkute.
Kusema kwamba unaumizwa sana na kuwa pale juu.
Yaani moja ya kitu ambacho sijawahi kuvutiwa nacho ni kumuona Masanza anaongoza ligi. Sijawahi kumuombea kheri kwenye maisha yake ya mpira. Ninamuombea kheri kwenye maisha ya kawaida, lakini kwenye timu yake kufanya vizuri sijawahi kumuombea kheri. Kama ilivyokuwa aniombei kheri. Yaani mara nyingi huwa ananiombea nipoteze, na mimi leo namuombea apoteze.
Sio kwa goli moja lakini.
Yaani ikiwezekana hata tano.
Lakini Al Nassr na kikosi kizuri.
Si mechi saa 2:30. Inshallah. Mimi simuombei kheri. Baya yote limkute.
Kumwambia
Fanya kama mchambuzi sasa, unaichambua game.
Naichambua game. Of course Singida wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Na Yanga pia wana ni timu mbili ambazo zimecheza michezo yote hazijafungwa, lakini tofauti inayokuja kati ya hizi timu mbili, Yanga wana experience zaidi kwenye ligi kuliko wachezaji ambao wamewasajili. Kwa hiyo ni advantage zaidi kwa Yanga. Lakini pia advantage ambao wanao Yanga, Yanga hajawahi kuulizia mashabiki. Popote atakapokuwepo mashabiki wake. Hata Zanzibar Singida mechi ni ya kwao, lakini mashabiki sio wao. Kwa hiyo advantage ya kuwa na mashabiki pia Yanga inaweza ikawapa plate advantage ya kushinda mchezo. Lakini ukirejea pia kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya pitch, nadhani Yanga pia wako favorite kushinda. Kwa hiyo kifupi Singida Black Stars wanakwenda kwenye huu mchezo kama underdog.
Na wanakufa nyingi.
Kama underdog, sitaki kusema watakufa ngapi, ila wanakwenda kama lugha ya kitaalamu ni second team. Hiyo haina upinzani.
Haina shida.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Ongezeko la Mwalimu Juma Mgunda kwenye technical bench la Namungo linatosha kusema kwamba huu mchezo hautakuwa mchezo mrahisi, utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Lakini sisi kama KMC tunajivunia kucheza katika uwanja wa nyumbani, tunatumia ile home advantage ya kucheza katika dimba la nyumbani la KMC Complex, na we believe kesho tunakwenda kukusanya alama tatu dhidi ya Namungo. Though mchezo hautakuwa mrahisi, mchezo utakuwa tough sana kwa sababu Namungo na wao wenyewe wametoka kushinda mchezo wao uliopita dhidi ya Pamba. Kwa hiyo watakuja wakiwa na rhythm, wakiamini kwamba zile alama ambazo wamezipata dhidi ya Pamba zitawaongezea nguvu, watakuwa wamegain momentum kuelekea mchezo wetu. Lakini sisi kama club we believe in our players, wachezaji wetu wako katika momentum nzuri, wanaamini kwamba michezo ya namna hii ni michezo ambayo wana deserve kushinda kwa sababu ni michezo ambayo wanakutana na timu ambazo wako nao daraja moja. Kwa hiyo hata mimi naamini kwenye hilo, Namungo ni moja ya timu ambayo tuko nao katika daraja moja. Kwa hiyo kupata matokeo ya alama tatu kwetu kitu cha kushangaza, wala hata ikitokea tumepata sare pia kitu cha kushangaza, sababu ni timu mbili ambazo zipo katika daraja ambalo linafanana.
Katika mechi mbili za ambazo mmecheza nje, mmechukua jumla ya alama 3 kama nitakuwa sijakosea.
Sahihi kabisa.
Nini siri ya mafanikio yenu?
Nadhani ni unit ambayo tuko nayo from the management club, kwa maana mtu wa juu kabisa wa club Hanifa, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, kuja chini kwa meya wa Kinondoni kwa maana ya Songolo Mnyonge, ukija kwenye ile board, member board ya KMC ikiongozwa na mtu kama mwenyekiti Heli Misinga, chief, lakini mzee Butembo, lakini pia CEO wa club, lakini pia ukija kwenye technical bench, unit ambayo tuko nayo inatosha kutuaminisha kwamba huu umoja ambao tuko nao unaweza kutusaidia sisi kuwa kufikia malengo. Na so far so good, tuko na alama 11, sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, lakini tunaamini kuna alama nyingi zaidi tunakwenda kuzikusanya.
Namungo nayo imekuwa na matokeo sio mazuri katika mechi za karibuni. Iliyopita wameshinda. Hii inawapa hali gani nyie kama timu?
Before Namungo ni moja ya timu nzuri na technical bench nzuri, lakini kuelekea mchezo wa kesho naamini watakuja wakiapproach mchezo wakiwa very compact, lakini tunaamini tuna wachezaji ambao wanaweza kuifungua timu yoyote. Kama tuliweza kuwafunga na Prison away, basi tunaweza kuifunga timu yoyote tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kesho, muda ufike kuja kuonyesha wana Kinondoni wa Tanzania kitu gani ambacho tumekitrain kwenye uwanja wa mazoezi. Bahati itakuwa upande wetu.
Je, kuna wachezaji ambao mtawakosa labda ni kutokana na majeruhi au kutokana na adhabu?
Of course tutamkosa Ibrahim Mao ambaye alipata kadi nyekundu kwenye mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate pale Manyara, lakini pia tutamkosa Abdalla Saidi Lance ambaye yupo katika majukumu ya timu ya taifa. Lakini the rest of the squad wako available kwa ajili ya mchezo. Mwalimu ataselect yupi ambaye atameet kwenye approach yake na atampa nafasi.
Kukosekana kwa hao wachezaji, unajua wachezaji wote ni first 11. Mchezo kuelekea mchezo unaokuja huu.
Bahati mbaya kwa Tuna mashaka wachezaji ambao tuko nao kwenye timu wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo bila shaka tu watu waje waone wale ambao tuko nao, watawaonyesha Watanzania kitu gani ambacho tunacho.
Neno kwa mashabiki wa KMC kuelekea mchezo huu.
Mashabiki wanatakiwa waje kwa wingi kutusupport kwenye mchezo wetu hasa nyumbani. Nadhani uwepo wao itakuwa ni sisi kuhakikisha. Asante.
Kabla hujamaliza, mshikaji wako leo Hussein Masanza
Bali mkute.
ameipeleka.